Mume anayemwacha mkewe katika hali hizi anapata madhambi. Hali ya kwanza, mkeo akiwa katika ada yake ya mwezi, ukampa talaka, unapata madhambi, umekosea. Mke akiwa katika hali ya nifasi, amezaa, amejifungua, yuko kwenye nifasi, ukampa talaka, unapata madhambi. Linabakia swali hapa ambalo ni la utata kati ya wanazuoni, baada ya kwamba tushajua kwamba mume huyu akamwacha mkewe katika hali ambayo haifai na amepata madhambi. Sasa hiyo talaka je, inahesabiwa? Imepita hiyo talaka kwamba ni moja au ni ya pili au ni ya tatu au la? Hili ndio swala ambalo wanazuoni hapa wamekhtalifiana. Ikasimama rai ya wanazuoni wengi, jumhur ya wanazuoni, kwamba talaka hii inapita, pamoja na kwamba ni ya maasiya, lakini inapita, na wana ushahidi wao. Na kauli nyingine ya pili ya wanazuoni ni kwamba haipiti talaka hii. Katika hali kama hii, jambo linaloondoa khilaf hii, ikiwa patakuwa na khilaf ya kwamba je, talaka hii imepita, imehesabiwa, haikuhesabiwa, ni Waislamu wanarudi katika mahakama ya kadhi, na kadhi wa ule mji anapoishi Muislamu, hukumu yake na madhhab inayofuatwa ya fiqhi kwa kadhi ndiyo inayoamua utata huu.